Are you ready? Unicity! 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 Yes, yes, yes!
Woo! See behind you. Are you ready?
Ah, you're ready, born ready. You should say born ready. And when I say Unicity, the third time I'll say dream team, then you say yes, yes, yes. Okay?
Okay.
We do that?
Yes.
Okay. Are you ready?
Born ready.
Are you ready?
Born ready.
Are you ready?
Born ready.
Unicity!
Yes.
Unicity! Yes! Unicity!
Yes.
Dream team! Yes, yes, yes!
Wow, you got it right.
Assalamu alaikum, everybody. Bismillahir Rahmanir Rahim. First of all, I'm praying, inshallah, this will be the best, best place for their health, inshallah. It's like there's an echo. It's okay? It's okay?
Yeah.
Okay. So, inshallah, my purpose as Jamila, actually I was born in Tanzania. I came to Kenya when I was 3 years old, so I see myself as Kenyan. I don't know, you love it or not, I'm Kenyan, okay? Of course, I was living in Likoni, then I studied in Gede, if you know Gede, near Watamu. And all this time, when I started Unicity, my goal was I really need to go to Kenya and save people's life. So today, it is really, I can say my dream has come true, because I'm here facing very, very potential people who will carry this message on. That's why I ask, are you ready? Because you need to be a leader. You need to be brave. You need to be that person who loves challenges. Yeah? We believe that nothing good comes without challenge. Anything comes easily, it's not for you. It is not good. Even Jannah, even heaven, we need to fight for it. There is lots of challenges, yeah? And so as health, yeah? So one thing I can say, if you want to be the person who can face the challenges, who really can change people's life to make their life better. Unicity, we have a logo, we believe this is our message to make life better. So if you're ready, you should come on 8th, because we will show you the plan. If you want to know what you can do, how to do it, how to make it, and how to make money. Who loves money?
Me.
Who loves money? Yeah? So if you love money, be there, because this is halal money. I'm going to teach you to save people's life and make enough money so you can be a giver. You can be that parent who has a dream for their children. Yeah? I believe everyone has dreams, yeah? And we deserve those dreams. So in Unicity, we have three pillars. We said health freedom, time freedom, and most of it, financial freedom. So if you want those three pillars, show up on 8th, we'll be there. If you didn't get any results on that day, it's okay. You can tell me on my face, I hate you, Jamila. But you're gonna love me. Are you ready?
I'm ready.
Inshallah. And we have our leader here, which I'm so proud of him, Zubair. He was like lost, to be honest. He didn't understand. He just thought I need to sell feel great. I don't know what these people saying. Okay, I got my health. I understand. Maybe it's just like any other network business. But when he came to Oman and came for the training, he understand that we have a message more than selling products. So if you want to know that message, the first step is to show up on 8th.
And the second step, you will know later, okay? Inshallah. So let's give Dr. Zubair a big hand because he deserves it. He became a director. Inshallah, he became a director after coming back from this training. You know what is director? For us, director is not a rank. It's not money. It's saving 100 people's lives. So we say Dr. Zubair has saved 100 people. So big up! And keep doing what you do better, inshallah.
Thank you.
Thank you.
Okay. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Good, you took it. I love
MashaAllah. Alhamdulillah, before I said anything, the person who molded me today to be who I am, two words only, subhanallah, two words only. I believe in you and you can do it. And this is none other than Fahima, my upliner. Wallahi, I do pray for her so much. So much, wallahi. Please, Madam Fahima, just 2 minutes. Come and give us a word.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm very emotional. First of all, I'm so blessed to be here. And today is a wonderful day, alhamdulillah. Great work, Dr. Zubair. It's a big surprise, mashallah. The center is beautiful. It's having good vibes, vision, mission, lots of messages. We are so happy and so proud of you. Allah bless you. Allah izidu, ibarak ya Rabbi, and we get more leaders and we make life better. What can I say? Alhamdulillah Rabbil Alameen. I want to make more Zubels here in Kenya.
Yeah, we are here. Yeah, here.
And I'm so happy, mashallah, Tabarak Rahman, there is a good number there of men, inshallah, new leaders, inshallah.
Yes.
Siwaoneni vizuri, lakini inshallah on 8th, I'm going to meet you more and we are going to know each other, bi'idhnillah, inshallah.
You'll see that we'll go over there for some stunts.
Inshallah, inshallah. I think Muhammad is here, Athman is here.
Yes.
Oh, mashallah, inshallah, mashallah.
They are all here. They are all here. Muhammad, the one was just told also saving 30 people, is here.
Oh, mashallah.
Muhammad Ali.
Oh, mashallah, bravo. Mabruk, mabruk, mabruk. See you in Kuwait, eh? Ah! Athman, doctor, ujambo. Tutaongea vizuri. Eh.
Because I did the thing that
Yes, this is Mohammed.
I'm the one doing, huh?
MashaAllah, and that is Asman. He's having
Behind the, you know, I'm the one.
behind the scenes.
Yes, she's behind the whole thing. MashaAllah, Madam Jamila.
MashaAllah. Okay, let me give my few words. I don't want to hold the mics for so long. First of all, we are so grateful from Rabbil Alameen who has made it happen. The rest is like the way you are being grateful to me, I'm also having my upline.
Yes, definitely.
So it's a
Definitely.
so
It's a vice versa.
yeah. So the way we get along, we fight together, we keep, because there is nothing easy. You know the scenarios between, yeah? It's resistant, it's like sometimes crying, sometimes giving up, sometimes saying I cannot do it, sometimes pushing, pressure. It's a journey, yeah? So this is the way I feel for her. She was the one who introduced me to the business. So a grateful heart, somebody loves you, somebody has a courage to open his or her mouth and say, come, let's do it together, and we'll soon pass and be successful hand with hand. Because our business is a very good business, but it's also not for everyone. It's full of challenges and full of becoming a better version of you, which most of the people don't see themselves. So you need a right person who Will say, I believe in you, and we can do it together. So alhamdulillah, she's the one. I'm so grateful. She's more than a sister to me. Yani, what can I say, in ups, in downs, in moments where you call dark days, like I don't see yourself doing something, she's always there. It's not only about money. It's somebody saying, we will win together. Whatever it will take, we are going to do it together. And I'm so sure because of these characters and this tarbiyah, we are going to help even others. And I'm so happy also the ladies are here, mashallah. Bravo, bravo. And inshallah, we have got few good days here in Mombasa, and we are going to give our best. We'll give our best, inshallah. This is a promise. And we are going to use our time, our energy, our skills, information to make sure you get it right. Because it's not about skills, it's about the mindset. Yeah, and we are going to use spanner or whatever to make sure the mindset is working so well. So, alhamdulillah Rabbil Alameen, I'm so happy and it's going to be a very good evening, and inshallah tutajuana kama family, because it's a family business. And when I mean family, it's not only blood related. Unajua, you meet people for a reason, and I'm so sure we meet each other for the best. And inshallah, we are going to be successful in this dunya and in akhirah, ya Rabbi, inshallah. Love you all. Thank you.
Thank you, Madam Fahima. I really appreciate that. I want to ask my leader one question because she gave me a challenge. Alisema February, inshallah, when we go to Kuwait, we were lined, I remember three of us. We were lined, three of us. Those guys who they had big vitambis. And she told us, I'm challenging you. If you have a kitambi in February, you'll step back. So just kindly just have a look at it.
Yes, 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 yes.
Yeah.
I will post a video about Kitambi, yeah?
Really? Yeah.
All of you view. No, I have no problem with Kitambi. I have the problem.
Yeah.
You should see that video.
Yeah, yes.
Yeah? You should see that video.
Okay. Now, alhamdulillah, the journey has started. MashaAllah, our leaders are here with us. In my team, and up to now, mashallah, I have Sheikh Abu Shuraim. Sheikh Abu Shuraim, just stand up so that they see you. Sheikh Abu Shuraim, mashallah, he is with me. But he is too busy with Ummah.
It's too busy for what?
Now, nasema katika timu yangu, Abu Shuraim, afwan. Nilikuwa nasema timu yangu mojawapo ni Sheikh Abu Shuraim. Hawa ndio watu wa kwanza kabisa kuanza kununua bulk zao. Abu Shuraim na Dr. Athman. Alhamdulillah. Mashallah. Alafu mimi kuanzia nianze mambo ya Unicity, it's almost 1.5 years. Nyumbani kwangu wasichana wangu Mariam na Aisha nilikuwa nawaambia kila siku, lakini wakawa hawanisikizi. Lakini si walaumu kwa sababu nilikuwa sijajua zile taalumat maalumat za hii kazi. Lakini tangu nirudi walivyoniona the way nimechange, wamesema baba, tupo na wewe bega kwa bega. Alhamdulillah, Aisha ametoa zile savings zake zote. Sikujua kama alikuwa na pesa kiasi hicho, lakini alitoa akanambia, baba, ongeza kwa hii stock yangu. Sasa kuna Mariam na Aisha. Mariam akawa yeye hana hiyo story. Alivyoona Aisha, nikamtumia message, nikamwambia Mariam, February naenda na Aisha Kuwait. Ukiona tunasafiri usianze kulia nyuma. Kwa hivyo na yeye akaenda akakokoa kokoa, sijui aliuza dhahabu, sijui aliuza nini, akasema mimi nichukulie stock yangu hiyo. Fortunately Muhammad Ali naye amekuja kutoka safari. Amekuja for vacation. Nimeintroduce business kwake. Naye ameniambia mjomba, haya hii iliyobakia yote tia huko pamoja. Na yeye Muhammad Ali alhamdulillah akanunua stock yake. Kwa hivyo alhamdulillah, hii kazi tupo family na tupo ambao sio family, lakini katika Siha Global Leaders sote hapa ni one family.
Na pamoja na Unicity. Alhamdulillah, mimi nimeenda Oman, subhanallah, sina la kusema. Wallahi sikuhisi kama nilikuwa safari kabisa. Mashallah, Madam Jamila na Fahima wao pale wanafanya kazi mpaka pale wanaishi ni driving ya almost 1.5 hours. Nimekwenda kuona wanafanya Zoom meeting wakiwa ndani ya gari, nikahisi kwamba sisi kweli tunacheza hapa, wanatubembeleza sisi, tuko ndani ya majumba zetu, wao wako maofisini kwao wanatucoach sisi. Kwa hivyo alhamdulillah, nilipotoka pale nilijua kwamba Feel Great si masala kuuza na kupata faida, lakini Feel Great ni wewe uwe na afya mzuri. Feel Great ni wewe usaidie watu wawe na afya nzuri, na kadhalika Feel Great katika hali ya maisha ya sasa tunaijua sote. Na hii mimi naweza kusema nimeuza, sitaki kujitaja makampuni, for the past 25 years nimeuza products za kampuni moja, nikauza product ya kampuni nyingine na kampuni nyingine, lakini wallahi for the 1.5 years only katika Feel Great nimeona mabadiliko makubwa sana juu ya afya yangu. Nafikiri nyote mnaona. Leo wameingia watu watatu hapa. Leo wameingia watu watatu. Muhammad Ali huyu ni mtu wa dadangu, nimemlea mimi. Na wafanyikazi wangu yuko Ali na Ghazal. Wanasema boss, yani ukipeleka posa, tukipeleka pamoja sisi watu wanne, zetu zitaregeshwa, ya kwako itachukuliwa. Nawaambia siri ni hii. Mnataka siri? Ukitaka ku feel great, tumia Feel Great. Mashallah, napenda kumtambua Ustadha Shekha amekuja. Ustadha Shekha amefika hapa mashallah na vijana wake wawili alhamdulillah, na tuko na leaders wanawake kama mnavyoona. Kudra amekuja, Susan huyu alikuwa manager wangu wa hoteli, alikuwa, she has been my manager for the past like 5 years. Nimemwambia tunafunga mahoteli zote, tunafunga vibanda vyote, sasa kazi ni Feel Great peke yake, hakuna kitu kingine. So inshallah tuwe pamoja na tu saa zote tukumbushane kwamba maisha ya duniani ndugu zangu ni wewe kuwa na afya nzuri. Bila afya nzuri hata ibada yako huwezi kufanya. Mimi hapa nimeweka historia ya maisha yangu kuanzia nilipoanza mpaka mwisho nilipotoka Oman, mabadiliko kati yake. Hapa nimeandika siku zangu nyeusi nikiwa na Muhammad Ali huyu hapa, tukiwa India. Wiki moja, nafikiri Ahlama najua, wiki moja miguu imeenda. Nimelala kitandani miaka 2. Nimevaa pampers miezi 6. Viungo havifanyi kazi kabisa. Kwenda India waambiwa 60% utakuwa kipofu, waweza usitembee tena, waweza ukapoteza nguvu za kiume, itabidi tufunge mfuko wa mkojo nje, tufunge mfuko wa haja kubwa nje. Hizi zote zilikuwa ni baada ya operation. Nilipokataa alhamdulillah, nikawa naomba Allah nijalie nipate dawa itakayonisaidia kwa maradhi yangu yote. Alhamdulillah, nimesomea masala ya hijama na masala ya mishipa, lakini nilikuwa nafanyia kwa watu wangu wa nyumbani peke yake. Baada ya kukataa kufanya operation, yani imekuja fikra tu, Zubair, kwa nini usianze kujisaidia mwenyewe? Nimeanza kujisaidia na hijama mashallah, na nime give back to the community. Nilikuwa na kazi yote za properties, real estate, nimefunga kila kitu. Nimeconcentrate na Siha Center, na alhamdulillah kuna mzee mmoja ambapo namsimamia makazi yake yote. Nimefanya maamuzi ya hizi kazi mbili peke yake. Na baada ya hapo kukawa bado kuna complication. Saa zote nasikia gesi, kuvimbiwa, ganzi, vichomo, sina furaha yani kwa ufupi. Ndio hii picha hapo naona saa zote nalia. Sina furaha. Namlilia Allah, nasema Allah alhamdulillah, nitaka kutembea, nishaanza kutembea. Alhamdulillah, lakini ndani ya kiwiliwili changu kuna mambo mingi, kila siku kuna kucha, kuna zidi mambo. Nimeanza ugonjwa wa moyo, nimeanza kuwa na vision yangu imeanza kupotea kabisa, gesi inanisumbua, ganzi zinasumbua, yani naumwa mwili usiku na mchana. Naangalia TikTok, namuona Madam Fahima anatingisha chupa namna hii. Anasema hawa ni wale matapeli wa mitandaoni hao. Yani hiyo ndio nilifikiria, kwa sababu tunadanganywa Madam Fahima. Nimesema kwamba hawa ni wale matapeli. Mara kidogo nimemwona Said katika story yangu mtaiona hapa. Namuona Said pia anapikicha pikicha chupa. Nikasema la, huyu Said mimi niko naye gym. Kabla sijakuwa mgonjwa nilikuwa na train gym. Huyu ikiwa anafanya basi kitu ni hakika.
Wajua mtu usipomjua huwezi kuwa serious, lakini mtu unayemjua unaathirika.
What does that message tell you? You need to do it so other people can trust you.
Sawa. So nikampigia Said. Nilipompigia Said akashika mke wake Ilham, ambao mashallah ni one of our biggest leaders, executive director if I'm not wrong. Nikamwambia nataka kuzungumza na Said. Sasa mimi kidogo nikawa uncomfortable kuzungumza na mwanamke kwa simu. Akaniambia Said hayupo. Mara kidogo baada ya siku moja mbili nikawapigia tena simu, nina hamu. Naambia bwana Said, nataka kuongea na wewe. Kuna nini? Nikamwambia nimeona product hivi hivi. Akaniambia sawa, lakini hivi sasa hatuna hiyo product. Kaambia huwezi kutafutia hata moja, mimi nakuahidi nikitumia hii product ikinisaidia basi mimi nitafanya nanyi biashara. Nikampa Saidi siku 4. Hii taka tujifundishe leaders. Mtu anapokuwa approach usignore. Nikamfuata siku ya pili, siku ya tatu anasema hana product. Baadaye Angel akaja Mayan, huyu mwanamke anafanya na bank.
Okay, basi waje
Amenipigia simu asema, alikafunga mlango chini. Anasema kwamba Zubeir,
Okay.
mimi nataka ni kuintroduce kwa program hii ya Feel Great, lakini mimi mwanamke wa Kiislamu mume wangu aniruhusu niingie kwenye ma TikTok. Sasa nataka tuingie deal mimi na wewe. Mimi nitakuletea Feel Great, wewe tengeneza video, ukipost ni tag. Kaona very good deal. Akaniletea siku ya Ramadhani 1.5 years ago, nikaanza kutumia. Wallahi Ramadhan mimi na ugonjwa wa kisukari ilikuwa. Sukari yangu ilikuwa 24, nimeandika pale. Baada ya kutumia Feel Great wakati wa Ramadhan, subhanallah, 24 ikaanza polepole kushuka 20, 18, 12, 17, I mean 30, 11 mpaka mwisho ikawa 7. Nikasema alhamdulillah, hii ndio kitu nilikuwa natafuta mimi. Basi pale pale nikaamua kufanya biashara. Vipi? Nachukua kwake, nauza, tunagawanya faida. Nachukua kwake, twauza na tunagawanya faida. Madam Fahima akawa ananikera sasa, bana wewe fanya bidii uje Dar es Salaam, tuna mazungumzo kama haya. Siku hiyo nakumbuka alfajiri nimesema Mungu amjalie huyu mwanamke asinipigie simu. Wallahi nimesema huyu mwanamke, nimesema wallahi alazim, nimesema huyu mwanamke akinipigia simu hii jambo labda ina khairi na mimi, lakini huyu mwanamke asiponikera leo basi mimi na Feel Great kuisha.
And that was like Consumer.
Yes. Yes, from her. So asubuhi saa 12:30 nasikia simu nalia. Zubeir, tuna strip ya Tanzania. Basi nimejua kwamba hii kitu ina kheri na mimi. Tumeenda tumeonana, nimeona ile juu juu tu, lakini nimeanza kupata athari. Akanambia fanya bidii, uza Feel Great 30 uje zako Oman. Nimefanya bidii alhamdulillah, nimeuza Feel Great 30, nimeenda Oman, ndo nimekwenda kuona uhakika wa hii jambo kwamba lengo na shabaha si masala kuuza na kupata faida, lakini lengo na shabaha ni kusaidia watu. Alhamdulillah, katika Feel Great Company wana kitengo wao wametenga Waislamu wote katika yale mauzo wanaweka percentage fulani, wanafanya madaris zao, wanafanya orphanage zao, wanafanya khairat zao, wanachimba visima vyao. Kuna siku wanakuja si kwa ajili ya kuuza bidhaa, lakini kwa ajili ya project zao peke yake. Na hili ndio jambo lililonivutia mimi zaidi zaidi zaidi. Kasema alhamdulillah, mimi alhamdulillah ni mtu wa kupenda khair, na madamu nishapata timu na washanipatia njia ya kupata hizo khairi, kitu gani kimebakia? Kwa hivyo alhamdulillah, nimerudi, nimefanya bidii na nimeelezea kiasi gani nimefanya bidii katika chini ya siku 60 alhamdulillah nimekuwa director, na jana wamenitangaza kwamba nimekuwa Centurion class. I am in Centurion class. Ni kama kupanda ndege uwe katika siti ya VIP. Wow. Oh. So alhamdulillah, ikiwa mimi nimeweza na wewe unaweza. Mwisho kabisa nikimaliza, akili yangu ilikuwa inaniambia zamani, hii biashara kwanza mpaka uwe nchi za nje, kwa sababu ilikuwa nikiona Fahima na Jamila kasema hapa kwetu Kenya nani atakayenunua Feel Great shilingi 25,000? Haiwezekani. Kwa hivyo nikawa nishafunga ile mlango, mimi mwenyewe siamini ile product yangu. Lakini nilipofika kule nikienda nikifahamishwa, unaulizwa bidhaa yako ni ghali, unawajibu kitu gani? Wallahi nimeandika hapa, Ni ghali, tunatibu root cause ya maradhi uliokuwa nayo, tunachimbua chimbo la maradhi yake, kwa sababu Feel Great haitibu juu juu, lakini inasaidia deep inside your body. Kwa hivyo alhamdulillah tumeshukuru mpaka hapa, na iliyobakia inshallah ningependa tu kuwatambulisha Dr. Athman Muhammad Ali na Abu Shuraim. Kidogo muje hapa kidogo mutoe mawili matatu ya shukrani, tufunge kikao. Kuna inshallah some things to take inshallah after this. Tunaanza nani? Tunaanza na nani? Abu Shuraim. Njoo wewe Abu Shuraim kwanza. Abu Shuraim njoo, njoo, njoo. Yeye atatupatia historia yake ndogo, kwa nini ameamua kuanza kuwasaidia wengine na Feel Great. Sheikh Abu Shuraim. Karibu, karibu.
أهلا وسهلا، أهلا ومرحبا، يا أهلا فيكم. ما شاء الله. Oh, pengine kwa wanawake.
Alsa. Hakuna neno, dakika moja tu. Na Sheikh, nataka tuambie kitu gani kilichokufanya ukaanza kusaidia wenzako? Maana hatumii neno la kuuza, tunatumia neno la kusaidia. Na tukisema kusaidia nasema tena, maana yake bwana mashallah yuko very fine kwa mitandao. Wanaomjua usione Abu Shuraim anasaidia watu kama ile anavyowasaidia kawaida. Hii ni biashara pia. Yes, huyu yuko very famous. Yes. Sheikh, salam karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moja kwa moja ni kwa mimi kuanza kujua faida ya hivi viitwaje virutubisho.
Feel great. Virutubisho. Virutubisho.
Nilijua kupitia nilijua faida yake kupitia wagonjwa wangu.
Jisikie vizuri.
Nilikuwa na mgonjwa wangu na nilikuwa nikimtumilia kupitia Dr.
Mashallah.
Zuberi.
Miezi mitano ametumia Feel Great without stop.
Alhamdulillah, hivi ninavyozungumza yuko sawa kabisa.
Mashallah.
Sasa kuna mgonjwa wangu mwingine anaendelea kutumia.
Mashallah.
Alipoanza, lakini husa alipoanza kutumia asema aona nafuu.
Mashallah.
Yani yale matatizo alikuwa nayo siku nyingi, hapati usingizi vizuri nini, ameanza kusikia, lakini sijapata tena ku advertise hizi vitu ili kuwapa na wengine, kwa vile huko niko safari, mara niko huku niko kule, lakini inshallah.
Alikuwa safari na yuko busy sana yeye. Yaani focusing haijakuwa, lakini he's doing very well.
One day, the busy won't be the reason.
Naam.
Trust me.
Naam, Kiswahili kidogo. Naam.
Tunafanya yote hayo, tuko kwenye ndege, tuko barabarani, itafika tutarudi tu.
Oh. Ndo nimekuja kutukua.
Bado hujapikwa sawa sawa. Sasa mimi nauliza saa zote niongee Kiswahili Kizungu, wanitia nifanye Kizungu cha nini sasa? Waswahili wote hapa. Haya, zungumza.
Kwa hivyo nina imani kuanzia hivi sasa nitakuwa nikiadvertise mara kwa mara, na nina imani wateja watakuwa wengi, maanake wagonjwa ni wengi, wagonjwa ni wengi.
Shukran.
Inshallah. Asante.
Shukran, jazakallah khair.
Amina.
Naam, Dr. Athman, tupe experience. Mashallah, huyu alichukua balki ya 5, akachukua 5, akachukua 5, na pengine karibu anachukua tena 5, akachukua mpaka akamaliza akafika 30. Alhamdulillah. Sawa. Tupe kidogo mawili matatu Sheikh. Dr. Athman amesaidia watu 30 alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amewin Kuwait trip.
Oh. Sasa ni picha yake.
Alhamdulillah.
Yeye ndio wa kwanza.
Huyu ndo wa kwanza kuwin.
Dr. Athman.
Ah, mashallah.
Alikuwa na suti ya blue moja matata.
Ndio sasa kujua.
Naam, alhamdulillah. Kwanza niko na furaha sana kwa hichi kikao. Pili vile vile Sheikh hapa Dr. yani hapa Dr. Zubair ni mwalimu wangu. Siku ya kwanza alipokuwa Oman akaanza kuchukua ile hiyo taji hiyo yani hiyo training, akaanza kunywa, akaandika pale kwa mtu ambaye kwamba anahitaji basi anifuate inbox. Mimi niko na kawaida huwa namwamini mwalimu wangu 100%.
Mashallah.
Madamu Abu Zubair yani hapo Dr. Zubair ni mwalimu wangu nikamwamini. Siku ya kwanza alipoingia Kenya nafikiri nikakupigia kabisa simu.
Ndio siku ya kwanza nikiingia amenipigia simu.
Siku ya kwanza nikampigia simu, nikafunga ofisi, nikaenda mpaka kwake. Akanielezea, nikamwambia basi mimi niko tayari leo leo na tutaanza hiyo. Alhamdulillah. Siku ya pili tukalipia, kwa sababu alhamdulillah kwa upande wangu wale wagonjwa ambao wananifuatilia takriban kwa WhatsApp tu peke yake ni 2500. Kwa hiyo ni wagonjwa, hiyo ni WhatsApp group.
WhatsApp group yake mashallah.
Kwa hiyo ni watu wengi.
Na alhamdulillah nilipotangaza katika grupu yangu watu wakaamini, sababu mimi ni kwa muda mwingi ambao nawatibu watu wengi wamepona.
Mashallah.
Kwa hivyo nilivyotangaza Feel Great wakaanza hivyo, wakaanza kuchukua wa kwanza, wa pili, alhamdulillah kuna wengine ambao kwamba wamesaidika takriban miaka mingi kwa wapati tiba mpaka hospitali wameenda, lakini walipotumia siku tatu siku mbili wamepata nafuu kubwa.
Yeah.
Hata hivyo wameahidi yani Alhamisi ama Juma watakuja kufanya nami video kuelezea vile hiyo Feel Great imemsaidia inshallah.
Mashallah.
Kwa hiyo
Sasa nimempa target Thursday nitayarisha watu watano walete kwenye.
Inshallah.
inshallah, kwa hiyo inshallah,
But better do more. Wait Sikilize dua msini. Lamdam.
kwa hivyo tuko pamoja kwa yote. Nirejesha shukrani sana kwa dokta wangu, ni mwalimu wangu. Nasema mimi upande mwingine ni daktari, lakini yeye naamini amenizidi na nafaidika mingi kupitia kwake. Shukran wa jazakumullahu khairan. Inshallah.
Shukran, shukran, jazakallah khair. Shukran, jazakallah khair. Aisha, kidogo tuzungumze maneno matatu. Njoo, njoo, njoo. Njoo tuelezee safari yako ndogo.
You can do it. You can do it.
Kidogo, dakika wasalimie tu basi.
Basi tusalimie sisi, tusikie sauti yako.
Wasalimie tu. Wasalimie tu. Haya, bismillah.
Are you ready?
Oh, I love the energy.
I'm so shy.
Oh. Ametumia muda gani Feel Great?
Mwezi mmoja mzima.
Bado kidogo.
Bado kidogo.
Yeah, I was having an issue with fibroids.
Okay.
Yeah, my fibroids was so big. And when I started using the Feel Great program, it helped me with the pain. Yeah, Alhamdulillah. And before this, I was so fat.
Okay.
Very fat.
Yeah, and Alhamdulillah, right now my weight is well balanced. Alhamdulillah.
Mashallah.
Are you ready?
Oh, thank you for sharing. Thank you, darling.
Mariam, where is Mariam? Mariam, come share with us.
Mariam, come and share with us.
Ametoroka.
Leo kitaeleweka.
We break through leo. Tuna breakthrough. Eh. By the way, ukishaanza kuzungumza huwezi tena kunyamaza, ongea.
Tupe experience yako. Tupe experience yako kidogo na Feel Great.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Okay, kwa majina naitwa Mariam Zubeir.
Ahlan sahlan.
I have been suffering with the PCOS for the past like 2 years now. Nilikuwa sielewi like what's going on with me. But alhamdulillah, I came across the product. Now I have been starting using it. So alhamdulillah,
Improvement.
Improvement.
So far inakusaidia nini so far for the few weeks you have been using?
Okay, so far mi niko na ile cravings, yani nasikia kula tu yani.
Uroho.
So alhamdulillah, uroho, yeah. So hiyo imepungua kiasi kikubwa, alhamdulillah. Alafu pia portion ya chakula yangu ime reduce without
Okay, automatic.
Yeah.
Yes.
Automatic. So alhamdulillah, I pray ni hiyo the rest inshallah iwe sawa.
It will be. It's done. It's done, inshallah.
Thank you very much, Mariam. Sasa
Tunamalizia inshallah. Kitu muhimu, ndugu zangu, tunafanya uwalishi wetu ambapo ndiyo lengo moja kubwa la mkusanyiko wa leo, ni kwa ajili ya uwalishi wa mazungumzo ya tarehe 8 Liwaza Lounge. Nafasi zimebakia chache, nafasi zimebakia chache. Kwa hivyo hawa watu wote waliokuja hapa, alhamdulillah, almost 60% they have paid. Wale ambao bado hawajalipa, inshallah, ile ni just as a token, sababu tumekodisha ile mahali na chakula basi, lakini ile training utakayopata pale, ile mindset utakayopata pale, wallahi, mfano usifanye Feel Great, lakini utaitumia kwa biashara yako ni
For the food. It's okay?
Yeah.
Okay, napenda kuongea jamani, mtanikoma. Sasa zimekuwa tatu. Oh my God, I love this. Okay. Niongee kwa Kiswahili.
Nimeingia mimi katika hii company, ilikuwa hatuna trainings ila tuende Thailand. So kwenda Thailand kutokea Oman, tunalipa wenyewe tickets, tunalipa wenyewe hoteli, everything, mpaka kuingia kwenye zile trainings tunalipa around $100 basi kupata trainings. It was so expensive. Na subhanallah, hakuna mtu alisema is expensive au tulisema ni expensive, sio kwa sababu ni tajiri au tuna uwezo. No, mimi ni single mother na watoto 7, alhamdulillah rabbil alamin. Qulu masha Allah. Sikusema kama ni excuse. Nilisema mimi nataka kubadilisha maisha yangu, kwa hiyo lazima nijifundishe, si ndio? Knowledge is power. Knowledge is power. So ukitaka kujua kitu lazima ujifundishe. So utakapotoa shilingi 2,000, mimi sijui dhurufu zako, sijui. Kwa hiyo siwezi kusema it's nothing. I'm sure it's something. Lakini vipi ikiwa 2,000 itakuwa turn point ya wewe kubadilisha maisha yako? Mimi nilikuwa ni business woman na saluni yangu 11 years. I'm a beauty consultant as a professional. Ni chef, nilikuwa na my own restaurant. I love beauty by the way. So nilikuwa na boutique, mambo ya nguo. Amini usiamini, nimefunga business zote, nimeshika Filcret. Kwa pesa ya Unicity, alhamdulillah, nimesomesha watoto wangu miaka 9 leo. Nimesomesha, wamegraduate, alhamdulillah, wenye kununua magari, wenye kuishi. Kuna watoto wangu wameingia katika business. This is your message. Wako na mimi katika business and they don't need to work. They have certificates. Ile kuweka tu kama vile doktora, doctor, okay. I have a lawyer, I have everything, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini this business is more personal. Kwa sababu nikikuuliza one question peke yake, katika nyinyi hapa watu wangapi mnawajua wana kisukari? Niendelee? Cholesterol, pressure, PCOS, ha? Matatizo. How many people kama Zubair na hamuwajui wako vitandani? Imagine wewe ndio sababu ya wale watu leo kusimama kama Zubair hapa anakuambia watoto wangu wameniona, nimebadilisha maisha yangu, nimebadilisha wengine. Mimi sidhani kama Aisha ama Mariam wameingia kwa ajili ya pesa. Wameingia because of love, because of their father, because of the pain. They know what he's been through. Wanajua amepitia nini. It's so painful when we lose people we love for something that we can prevent.
We can solve it, yeah.
I love charity. Yes, I love charity. But I believe in building human and not blocks. I build humans, not block. So sisi tunawaambia na nasisitiza kila mmoja wenu atafute anayempenda, asije peke yake, kwa sababu tutaeleza in deep kuhusu products, tutaeleza in deep vipi utaingiza pesa, na kitu ambacho nitakupa 100% sure, tutakupa training uwe professional na ujue kurudisha pesa yako. So let's save lives, because wallahi alazim, the feeling unapoamka asubuhi mtu anakuambia na kuombea dua. We've helped lots of people. So let's save people's life. Ni jihad. It's not easy. Wallahi, it's not easy. Utaitwa scammer, utaitwa mwongo, utaitwa utakachoitwa. Lakini if you have a message,
You don't
there's nothing.
It doesn't
So let's be there. So who is going to be there? Nani hajachukua ticket? Nani hajachukua ticket? Take your ticket now. I promise you, you won't regret. You won't regret. Okay? Take care, everyone. And where is our boss?
Bosi wetu uko wapi? Haya. Fahima. Haya. I handle the 3 mics.
Nakwambia three legs.
I love this.
Nishaiona hizi legs za kunifikisha Diamond. Mashallah, mashallah. That's very good. Na umeshakata ticket? Yeah, mashallah. Your good name? Haifa.
We'll explain to you ile why this product inafanya
Mashallah. Mashallah. Ukhti wetu utakuwa na sisi katika event? Mashallah, inshallah. Looking forward. Mashallah.
everything.
Acha na mimi niwapeni kisa changu kwa nini niliingia.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.